Napitaga saa ingine kula kula huko kwa watu huko na kulaga. Sasa nasema tunakupashia tu sasa hivi inachemuka. Ni hiyo oven. Sasa hawajui, lakini kiporo inapashwa. Zamani sisi ugali unakula unalala. Yaani unabaki. Kwa hiyo ugali unalala. Asubuhi ukiamka njaa inauma, hakuna chai, hakuna chochote. Unachukua ile kiporo, moto umekokwa vizuri, mkaa wa kutosha, unamega ile tonge kubwa unabandika kwenye moto. Inaungua upande huu, alafu unageuza tena upande wa pili, inaungua, alafu unachukua mboga, unakaa pembeni, unakula, maisha yanaendelea. Tumefika hapa kwa sababu kiporo imetusaidia kufika hapa. Lakini ninyi bwana mmewabarikia zaidi, mnakula ikibaki kesho asubuhi ni ya kumwaga dustbin, si ndio? Unakula hiyo ugali ilibaki jana usile we, acha. Inachukuliwa inatupiwa kwenye kopo ile, alafu nakusanywa baadaye kwenye kopo kubwa, inaenda dampo inamwagwa. Chakula. Kuna mwingine anajiuliza, nitapata wapi chakula alichobakiza jirani na mimi nile, angalau tumbo langu tulishike kidogo. Kwa hiyo kuwa makini unapobakiza na kumwaga, kuna wengine wanatafuta. Haleluya. Mpende jirani kama nafasi ipo. Kama hamuna nafasi, hapana kupenda. Utamweka wapi? Nafasi huna. Pende jirani yako kama nafsi yako. Si hiyo ndio sawa sawa? Na wale wa baba, yule aliyowafundisha ule muhimu, mpigieni makofi wa mama wote. Ezekieli sura ya 22. Ngoja nianzie hapa, alafu nitakwambia kidogo. Anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Sikuona mtu. Sasa nami nikatafuta nikaangalia. Mungu akapita hapa, Utatu Mtakatifu anaangalia, anaona ukuta umebomoka, na anaangalia anaona ukuta ukibomoka kila kitu kinaingia, si mnaelewa? Mbwa anaingia, paka ataingia, chochote kile kinaweza kikaingia. Boma limebomoka, pameharibika, hakuna ulinzi. Niliwaambia wale waliokuja semina, tafsiri ya boma kwenye mstari huu ni ukuta kabisa uliokuwa umejengwa kuzunguka mji wa Yerusalemu. Ule ukuta ulikuwa na kazi zinazofanyika. Moja ilikuwa ni kuleta ulinzi. Ule ulinzi upate kuwepo, ni lazima ule ukuta uwe salama. Ukuta ukabomolewa, ukuta unapobomolewa, adui anapita mahali popote, anaingia mahali popote, anafanya chochote kile anachoweza kufanya. Tafsiri yake kwenye maisha ya kiroho, tunalindwa na Mungu mwenyewe kwa kufuata na kusema yale ambayo ametuagiza tuyafanye na tuyaishi. Yanapoachwa, ukuta umebomoka. Ukuta unapobomoka, kila kitu kinaingiaga. Katika Jumapili hii ya Utatu, ukitaka kutafakari vizuri Utatu, inatoa tu tafsiri ya sura kamili na halisi ya Mungu mwenyewe aliyetuumba sisi. Sura halisi, Mungu anafananaje? Ukitaka kujua Mungu anafananaje, anaonekana kwenye Utatu katika sehemu tatu alizojifunua. Ya kwanza, Mungu Baba muumbaji, ameumba vitu vyote, mimi na wanadamu wote na ulimwengu wote, vinavyoonekana na visivyoonekana. Amejifunua kwa namna hiyo kama Mungu Baba. Amejifunua kama Mungu Mwana aliyekaa katika mwili huu, mwili wa mwanadamu, mwili wenye kuchoka, mwili wenye kukata tamaa, mwili unaotoa machozi, mwili wenye kuhuzunika. Mungu akaja akakaa. Alipokaa akafanya kazi kubwa ya kumkomboa mwanadamu pale msalabani. Bwana asifiwe. Yeye anayetutakasa sisi na wanadamu wote kwenye maisha yetu. Tunajichafua, tunaingia dhambi, tunatenda uharibifu, kuna mambo yanatokea hatuwezi kuelewa, kuna vitu vinakuja hatuwezi kujua tafsiri yake, kuna kila aina ya takataka zinaweza kuingia, tunaguswa na mambo mengi. Na Paulo anaandika hivyo, Mungu wa amani awatakase ninyi na nafsi zenu. Nafsi zinachafuka, zinagafilika, unatembea inatupiwa takataka, unanenewa mabaya, unasemwa vitu vya ovyo.
Anapokuja anakusaidia kutembea hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu hata unafika kwenye ukamilifu. Bwana asifiwe. Lakini utatu tunazungumza picha halisi ya Mungu mwenyewe katika maisha yetu na namna tunavyoishi. Lakini katika huo utatu tunakutana na neno Baba, yani Mungu Baba. Neno Baba kama ilivyo kwa Mungu Baba, Baba wa wanadamu, imebeba sura hiyo, kwa maana ya kwamba Mungu Baba na neno Baba katika maisha ya mwanadamu linabeba uhalisia wa kusema kwamba Baba ni kiongozi, Baba ni mtoaji, Baba ni nguzo, Baba ni taa, Baba ni kuhani, Baba ni mfariji, Baba ni kila kitu kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe. Na kwa kweli yeye ndiye muonekano halisi wa nyumba. Nyumba inavyoonekana inategemea na baba yukoje. Waswahili wana msemo wao na wanausema vizuri tu, kukonda kwa mbwa ni aibu ya nani? Ya mfugaji. Nyumba ikiharibika, anayelaumiwa ni baba kabisa. Nasema watoto wa nani? Watoto wa baba nani? Watoto wa mchungaji Kadama. Hakuna kitu kabisa. Yes, mchungaji, wachungaji wapi bwana? Wachungaji wenyewe siku hizi hamna wachungaji. Na wanasema kwa ujasiri, baba ndiye sura ya ile familia mahali anapoishi. Yeye ndiye sura halisi. Kama sura halisi ya familia, analo jukumu la kuhakikisha familia yake iko salama. Hivyo kwa sababu na kwa hivyo baba anayejitambua, jua la kwake, mvua ya kwake, kiangazi cha kwake, masika ya kwake, mambo mema ya kwake na hata mambo mabaya bado yanaendaga kwake. Kwa nini? Yeye baba ndiye anayebeba ile nyumba. Hapo usipindishe mstari, umenyooka hivi. Kwa isivyo bahati leo ni kama wababa majukumu yanakaimishwa kwa watu wengine. Na leo tumekuja tunasema baba apewe nini? Apewe heshima. Ngoja kwanza tutengeneze, alafu tunakuja huko kwenye heshima. Naona wengine wameanza kusema hey, amewapatia hapo hapo. Hamna, subiri. Ya kwako nakuja. Anahakikisha familia iko salama. Jua ni la kwake, mateso ni ya kwake, kilio ni cha kwake. Majira yote na nyakati zote utamuona yuko namna hii. Huyo ndiye baba. Yeye anapaswa kuwepo mahali anapotakiwa kuwepo kwa wakati, na hiyo ndiyo inayosaidia aonekane kwamba huyu ni baba. Ndio maana neno baba peke yake haimaanishi tu ya kwamba huyu ni mwanaume, inaenda zaidi ya kuwa mwanaume kwenye maisha. Hivi unafikiri kwa nini wanasemaga mwanaume suruali? Unafikiri ni kwa nini? Unafikiri kwa sababu sio mwanaume? Hapana. Kuna kitu kinapungua, ndio maana wanasemaga mwanaume suruali. Na inaenda chonde chonde wa mama. Sisi sio wanaume suruali, sisi ni wanaume kamili katika jina la Yesu. Na kwa sababu huyu baba majira yote, nyakati zote, mazingira yote yupo. Na huyu nazungumza baba anayejitambua na kujielewa. Jua linakuwa kali linampiga, yumo. Mvua inanyesha, yumo. Hayo maswaibu anayopitia wanaume, na pengine ndio maana ule wimbo uliimbwa, wanaume tumeumbwa mateso. Unajua, tunaposema baba apewe heshima kwa kutuletea mama, nataka uangalie huyu mshua namna alivyokuwa anahangaika usiku na mchana kumpata mama yako. Siku hizi tunatuma message tu, nimekuelewa, na mtoto wa watu analainika jumla. Zamani baba lazima ashughulike, aende mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Mtoto wa watu amekubali, lakini